Inaongea na umma wa Watanzania kwa mara nyingine tena kupitia kwenu. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa muda huu. Pia tunawashukuru nyinyi wanahabari kwa kuitikia kwenu wito wetu huu na kwa kazi nzuri ambayo daima mmekuwa mnaifanya kwa maslahi mapana ya Tanzania yetu kwa kuzingatia maadili na miiko ya tasnia yenu iliyo muhimu sana nchini hapa. Ndugu wanahabari, mara kadhaa chama chetu kimetoa matamko mbalimbali kueleza hali halisi ya maambukizi ya COVID-19 duniani na kupendekeza hatua za kuchukua kama nchi ili kukabiliana na janga hili ambalo ni tishio kubwa. Baada ya kikao chake cha kawaida cha tarehe 5 mwezi wa 6 Machi 2020, Baraza Kuu lilitoa tamko ambalo nilisoma mbele ya waandishi wa habari. Baraza Kuu, na hivi sasa itakuwa ni mwaka mzima, mwaka mmoja toka tufanye mazungumzo kuhusu tatizo zima hili la maradhi ya korona. Baraza Kuu lilieleza wakati ule, na ninanukuu: Baraza Kuu limepokea taarifa ya ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 uliotolewa taarifa kwa mara ya kwanza Wuhan, China tarehe 31 Desemba 2019 mpaka tarehe 5 Machi ya mwaka wa 2020, siku ambayo Baraza Kuu lilianza kikao chake. Shirika la Afya Duniani WHO lilieleza kuwa wagonjwa waliokuwa wametolewa taarifa ni 95,265 na waliofariki ni 3,281. Wengi wa wagonjwa na vifo vimetokea China. Nje ya China kuna taarifa za wagonjwa 2,055 katika nchi 33. Inaaminika kuwa idadi ya wagonjwa ni kubwa zaidi kuliko idadi waliotolewa taarifa. Mpaka hivi sasa hakuna taarifa ya maambukizi ya ugonjwa huo nchini Tanzania na nchi za jirani. Hata hivyo, ni vyema kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu janga hili lisiingie nchini, lakini tujiandae kikamilifu kana kwamba wakati wowote nasi tunaweza kukumbwa na janga hili. Maandalizi hayo ni pamoja na uwezo wa kupima maradhi hayo hasa katika viwanja vya ndege vya kimataifa, hospitali na vituo vya afya. Taratibu za kuweka karantini ikiwa ugonjwa utaibuka, wadi za kulaza na kuwatibu wagonjwa wa maradhi haya na kutoa mafunzo ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu. Serikali kwa kushirikiana na jumuiya ya kimataifa hasa WHO iandae mkakati madhubuti wa kukabiliana na mlipuko wa COVID-19. Benki ya Dunia, Shirika la Fedha la Kimataifa na Benki ya Maendeleo ya Afrika limetangaza kuwepo kwa mifuko ya dharura ya kukabiliana na ugonjwa wa virusi vya korona. Tunaishauri serikali kuwasilisha maombi ya misaada hii kusaidia kujenga uwezo wa kukabiliana na COVID-19 kabla maradhi haya kuibuka nchini. Kama taifa tutumie tishio la COVID-19 kujenga mfumo imara wa huduma za afya. Mwisho wa kunukuu. Hii ilikuwa ni taarifa tumeitoa mwaka mmoja uliopita, tarehe 7 Machi kama leo hii 2020 tuliitoa taarifa hii kwa vyombo vya habari. Taarifa hii tumeieleza kwa waandishi wa habari tarehe 7 Machi 2020. Mwaka mmoja baadaye hadi kufikia tarehe 6 Machi 2021, takwimu za WHO zinaonyesha maambukizi ya COVID-19 yaliyothibitishwa Hivi sasa ni watu milioni 115,653,459, ikiwa ni pamoja na watu milioni 2,371,823 ambao imethibitika wamefariki kwa COVID-19. Wakati tunapozungumza mwaka uliopita maambukizi yalikuwa machache sana. Hivi sasa maambukizi ni zaidi ya watu milioni 115 yaliyothibitishwa. Ndugu wanahabari, tarehe 13 Machi 2020 Rais Magufuli alizungumza na umma wa Tanzania alipokuwa akizindua karakana juu ya jeshi, karakana kuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania jijini Dar es Salaam. Akizungumzia suala la korona alinukuliwa akisema, na nanukuu, ugonjwa upo na umekumba nchi nyingi. Kwa takwimu zilizopo ni kwamba zaidi ya watu 100,000 wameambukizwa na watu 4,500 wamepoteza maisha. Tunatambua kuwa Tanzania mpaka sasa hatuna mgonjwa wa korona, lakini hatuwezi kujiweka pembeni bila kuchukua hatua, na hatua zimeanza kuchukuliwa. Waziri wa Wizara ya Afya ameshatoa tahadhari tunazopaswa kuchukua. Ugonjwa huu unaua na unaua kwa haraka sana. Ni waombe tusipuuze, tusipuuze hata kidogo. Ni lazima kuchukua hatua za kujikinga na tatizo hilo. Haya ni maneno ya Rais Magufuli tarehe 13 Machi 2020. Huu ulikuwa msimamo sahihi, na ingekuwa vyema kama Rais Magufuli ingeendelea na msimamo huu. Ndugu wanahabari, tarehe 19 Machi nilizungumza tena na vyombo vya habari kuhusu janga la korona. Nilieleza na nanukuu, serikali imetangaza kuwa mpaka siku ya Jumatano kuna wagonjwa watatu waliothibitika kuwa na virusi vya korona. Serikali imetoa amri ya kufunga shule na vyuo kuzuia maambukizi shuleni na vyuoni. Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi kinatoa pongezi kwa juhudi ambazo serikali imechukua katika kupambana na maambukizi, ikiwa ni pamoja na kutangaza mara kwa mara njia za kudhibiti maambukizi na hatua za dharura za kuchukua pindi zinapodhihirika na maamuzi ya kufunga shule na vyuo ili kupunguza mazingira ya mikusanyiko. Pamoja na pongezi hizi, CUF Chama cha Wananchi kinaamini serikali ilipaswa kufanywa zaidi ya iliyofanya katika kukabiliana na maambukizi haya. Kwa ukubwa wa nchi yetu na kwa kuzingatia madhara makubwa na ya haraka, ni muhimu kuwa na maabara nyingi zenye uwezo wa kupima maradhi haya. Kama tunavyokumbuka, mtu wa kwanza kujulikana kwamba ana vimelea vya COVID-19 aliyepatikana uwanja wa ndege wa KIA, ilishindikana kubaini kwamba alikuwa na tatizo hilo mpaka sampuli zilipopelekwa Muhimbili kwa vipimo zaidi. Pia tulieleza na nanukuu, tumepokea kwa faraja taarifa ya msaada uliotolewa na Jack Ma, bilionea wa China na muasisi wa kampuni ya Alibaba, ya kusaidia kila nchi katika bara la Afrika maski za kinga 100,000, kiti za vipimo vya virusi vya korona 20,000 na suti za kinga 1,000. Tunaishauri serikali ichangamkie msaada huu ufike nchini haraka iwezekanavyo. Msaada huu usaidie kuongeza vituo vya kupima maradhi haya. Uwezo wa kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huu kunategemea kujua uwepo wa ugonjwa. Bila kupima huwezi ukajua kama ugonjwa umeanza kusambaa nchini. Pamoja na kuletewa kiti 20,000 za kupima virusi vya korona. Hata hivyo, tovuti ya Africa CDC inaonyesha kuwa mpaka tarehe 21 Mei 2020 Tanzania ilikuwa imepima vipimo vya korona 652 tu na kubaini wagonjwa 509, wakati Kenya imepima vipimo 52,507 na kubaini maambukizi 1,109. Uganda imepima vipimo 77,072 na kubaini maambukizi 274, na Rwanda imepima vipimo 53,317 na kubaini maambukizi 314. Tanzania imepima vipimo 652 na tuliletewa kiti za vipimo 20,000. Unajiuliza, hizi kiti za Jack Ma zimefanya kazi gani? Hatukupima ama hatuna taarifa. Ndugu waandishi, tarehe 14 Juni 2020 nilizungumzia tena swala hili na waandishi wa habari nilipokuwa nazungumzia hotuba ya bajeti ya serikali ya mwaka 2020-2021. Kuhusu hatua za serikali za kupambana na korona nilieleza na ninanukuu, hatua za kibajeti zilizochukuliwa na serikali ni kidogo sana. Serikali ilitoa jumla ya shilingi bilioni 19.5 hadi mwezi Mei 2020 kwa ajili ya kukabiliana na COVID-19. Kati ya hizo ni shilingi milioni 500, kati ya hizo shilingi milioni 500 zilikuwa zitumike katika sherehe ya Muungano, zilielekezwa serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na shilingi bilioni 14.3 ni fedha zilizotokana na Global Fund ambayo awali zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya mradi wa malaria. Kibajeti za kupambana na maradhi haya ya COVID-19 zilikuwa ni ndogo sana. Pia nilifafanua utafiti wa CDC Africa unaonesha idadi ya Watanzania ambao wanakadiriwa kuwa watafariki katika mwaka mmoja ikiwa hakuna tahadhari yeyote iliyochukuliwa ni watu 6,180. Kwa mwaka mzima Tanzania kwa kawaida tunakuwa na vifo kama vya watu 450,000 wanafariki kila mwaka. Kwa hiyo mkakati sahihi wa kukabiliana na COVID-19 ilikuwa kuchukua tahadhari hasa kwa wale ambao wana maradhi na korona inaweza kutishia maisha yao, na sio kuwafungia wananchi wa Dar es Salaam wasitoke majumbani. Uamuzi wa kukataa lockdown ni sahihi, kwamba tusiwafungie watu wasitoke majumbani. Kuikataa lockdown ulikuwa ni uamuzi sahihi, lakini uamuzi huo hauna maana kwamba tuache kupima ugonjwa huo na tusishirikiane na WHO. Tovuti la Shirika la Afya Duniani linaonyesha idadi ya maambukizi ya korona haijabadilika tangu tarehe 8 Mei mpaka hivi sasa. Nchi zote zinapeleka taarifa kwenye Shirika la Afya Duniani WHO, na wao taarifa zote wanaziweka kwenye tovuti yao. Kila siku unaweza kutazama. Sisi taarifa zetu za Tanzania hazijabadilika toka tarehe 8 Mei 2020. Tuna wagonjwa 509 na vifo 21 kutokana na korona. Haijabadilika toka tarehe 8 Mei 2020. Kwenye taarifa yetu ya umma iliyotolewa Januari 23 mwaka huu kupitia kurugenzi yetu ya habari, tulieleza wasiwasi juu ya kuongezeka kwa maambukizi ya korona nchini na uwezekano wa kuingia nchini kwa kimelea hatari zaidi cha korona ambacho kimemutate Afrika ya Kusini, ambacho maradhi yake ni makali zaidi.
Tuliongelea pia ubaya na hatari ya kutopima na kuweka bayana takwimu halisi za maambukizi ya korona. Aidha, tulisisitiza pia umuhimu wa kufuata maelekezo ya Shirika la Afya Duniani WHO na pia kuzifanyia utafiti chanjo mbalimbali dhidi ya korona ambazo tungeweza kuzipata kupitia Africa CDC na taasisi ya kimataifa ya COVAX inayosimamia ugawaji wa chanjo kwa nchi maskini. Ndugu wanahabari, tangu tumetoa tahadhari mfululizo na kutoa wito kwa serikali juu ya hatua mbalimbali za kuchukua katika kupambana na maambukizi ya COVID-19, yafuatayo ni miongoni mwa mambo yaliyojitokeza. Jambo la kwanza, tumewekewa vikwazo kwa wasafiri wanaotoka Tanzania au wanaopitia Tanzania kuingia katika ardhi ya nchi mbalimbali hususan Uingereza. Hivi sasa wasafiri wanaotokea Tanzania au wamepitia Tanzania hawaruhusiwi kuingia Uingereza. Imetolewa taarifa ya serikali ya Oman kuwa 18% ya wasafiri wanaotoka Tanzania na kuingia Oman wana virusi vya COVID vikiwemo vile virusi vya kutoka Afrika ya Kusini. Hivi sasa Tanzania haimo katika orodha ya nchi ambazo wasafiri wake wanaruhusiwa kuingia Oman. Nchini Denmark, wasafiri wawili kutoka Tanzania wamebainika wana virusi vya korona ya Afrika ya Kusini. Nchini India, alau msafiri mmoja kutoka Tanzania amebainika na virusi vya korona vya Afrika ya Kusini. Tarehe 27 Januari mwaka huu, Rais Magufuli wakati anafungua shamba la miti Chato alisema, na nanukuu, kuna Watanzania wameenda nje ya nchi wakachanjwa huko, wametuletea korona ya ajabu ajabu, chanjo hazifai. Maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chanjo hazifai. Ndugu zangu, pana ushahidi mkubwa. Sisi watu wazima tunakumbuka ndui ilikuwa balaa. Chanjo ya ndui imetokomeza maradhi ya ndui. Hivi sasa inatarajiwa kwamba chanjo ya polio imeweza kutokomeza ugonjwa wa polio. Katika Afrika ulibakia Nigeria. Nigeria wamesema na wao wameweza kutokomeza. Mbakia nchi mbili ndio ziko zina matatizo, Pakistani na Afghanistan. Chanjo zinafanya kazi. Ukitoa kauli chanjo hazifai, na wewe rais wa nchi, watu wanaweza wakalichukulia hili swala kwa ujumla. Tarehe 5 Februari 2021, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Mabula Mchembe, akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, alieleza msimamo wa serikali wa kutoomba wala kupokea chanjo za ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Sababu ya msimamo huo wa serikali alivyonukuliwa na vyombo ni kwamba hadi sasa hakuna utafiti wa kitabibu uliofanyika kubaini ni chanjo ipi inafaa kutumika kwa Watanzania. Pia haijulikani chanjo inadumu kwa muda gani. Kwa hiyo msimamo wa serikali ni kwamba hakuna chanjo itakayoingia Tanzania. Lakini pia hamna maelezo yoyote ya tafiti zozote zinazofanyika kuona kwamba ni chanjo gani inayotufaa nchini Tanzania. Tanzania imeandikwa sana kwenye vyombo vya habari vya kimataifa kwa msimamo wake kuhusu COVID-19. Mfano, tovuti ya BBC ya tarehe 6 Februari 2021. Pana taarifa ina kichwa cha habari Coronavirus in Tanzania, the country that is rejecting the vaccine. Corona Tanzania, nchi ambayo inakataa chanjo ya corona. Gazeti la Washington Post la tarehe 17 Februari 2021, Tanzania's leader says his country is COVID free. The facts are proving him wrong. Gazeti la Washington Post la tarehe 17 Februari 2021 lina kichwa cha habari, Rais wa Tanzania anasema nchi yake haina corona, lakini taarifa zinasema kwamba hayuko sahihi. Shirika la habari la Reuters tarehe 17 Februari 2021 lina kichwa cha habari, COVID skeptical Tanzania is experiencing a spike in pneumonia. Tanzania ambayo inasema kwamba hakuna corona, hivi sasa ina ongezeko la maradhi ya pneumonia. Tarehe 10 Februari 2021, ubalozi wa Marekani umetoa taarifa ya kiafya inayoeleza, na nanukuu ubalozi wa Marekani hapa. Ubalozi wa Marekani unafahamu kuwa pamekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya visa vya COVID-19 toka mwezi Januari 2021. Aidha, hatua za kuondosha na kuzuia maambukizi ya COVID-19 bado zimeendelea kuwa za kiwango cha chini. Aidha, taasisi ya kudhibiti na kuzuia maradhi ya Marekani CDC inasema kuwa wasafiri waepuke kusafiri kwenda Tanzania. Hii taarifa ya ubalozi wa Marekani Dar es Salaam. Tarehe 20 Februari, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, ambaye asili yake ni Mwethiopia, alitoa taarifa inayoeleza kuwa, na nanukuu, mwishoni mwa mwezi Januari yeye na Dr. Matshidiso Moeti, mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika, waliishauri serikali ya Tanzania waongeze juhudi za kinga dhidi ya COVID-19 na wafanye maandalizi ya chanjo dhidi ya COVID-19. Pia niliwasihi serikali ya Tanzania kutoa takwimu ya maambukizi ya COVID-19 baada ya kupata taarifa ya Watanzania wengi wanaosafiri nje ya nchi wanabainika wana maambukizi ya corona. Mpaka sasa shirika la afya duniani halijapata taarifa zozote toka Tanzania kuhusu hatua zilizochukuliwa na serikali kupambana na COVID-19. Hali ya Tanzania ni ya mashaka makubwa. Natoa wito kwa Tanzania kuanza kutoa taarifa za COVID-19. Pia ninatoa wito kwa Tanzania kuanza kutekeleza hatua za kuzuia maambukizi ya korona na kujiandaa kwa chanjo. Ni muhimu Tanzania kuchukua hatua kuzuia maambukizi ya korona, kuwalinda Watanzania na wananchi wa nchi za jirani na dunia kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. Kwamba Tanzania sasa tunaonekana ni kikwazo duniani, nchi ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere alokuwa anajulikana duniani kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa. Mwalimu Nyerere, nakumbuka ilikuwa 1983 amekwenda Cancun, Mexico, kwenye mjadala wa uchumi wa dunia, namna ya kuweza kujenga uchumi mpya wa dunia.
Anakwenda kupambana katika mijadala kujenga hoja dhidi ya Rais Ronald Reagan wa Marekani na Margaret Thatcher, waziri mkuu wa Uingereza. Leo Tanzania tunalalamikiwa na Shirika la Afya Duniani kwamba tunaweza kuwa kikwazo kwa maendeleo ya kupambana na korona duniani kote. Hatutoi ushirikiano. Na kwa bahati, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani ni Muethiopia, alikuwa waziri wa afya nchini Ethiopia. Hana kinyongo na Watanzania. Tunaanza kuona madhara mengine. Timu yetu inayowakilisha taifa katika mashindano ya kombe la shirikisho Namungo FC ilizuiwa isiende nchini Angola wiki mbili zilizopita. Imekuwa bahati tu kwamba maamuzi ya shirikisho la soka Afrika yalielekeza mechi hiyo ihamishiwe Tanzania na hivyo kuiwezesha timu yetu kufuzu kuingia hatua za makundi baada ya kushinda mechi zake. Pia taifa letu limepata msiba mkubwa wa kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye kwetu sisi ni muasisi wa chama cha CUF, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Maalim Seif alikuwa jasiri. Alieleza wazi kuwa anaumwa COVID-19. Ujumbe wake wa simu ulieleza, na nanukuu, "Naomba kuwajulisha kuwa Jumatatu niliomba nipimwe COVID-19 mimi na mama yenu baada ya kupata nimonia kali. Jumanne tukapimwa. Rapid test ilionyesha viashiria kuwa kuwepo kwa COVID-19. Nikashauriwa mimi na Bi Awena tujiself isolate tukianza kupata madawa. Testi halisi leo zimethibitisha kuwa tunayo. Baadhi ya walinzi wangu watatu Hassani na Ali na Mayasa wameonekana na viashiria kwa rapid test. Baada ya saa 12 ndio watapata confirmation. Leo nimepata matatizo ya kupumua, hivyo mnamo saa 11:45 jioni nimelazwa Mnazi Mmoja kwa close supervision. Madaktari wamejitahidi sana. Sasa si jambo na matibabu yanaendelea. Bi Awena naye hajambo, yuko self isolation nyumbani. Msio na wasiwasi, zidisheni dua, Mungu ataninyanyua. Amin." Maelezo ya Maalim Seif, amekuwa muwazi, alikuwa muwazi, kaeleza, amekuwa jasiri, hakulificha jambo hili kwamba hili tatizo limempata. Vile vile pamekuwa na vifo mfululizo vimeripotiwa katika kipindi hiki. Kwa kuwa kiwango cha upimaji si kikubwa, si rahisi kusema kwa uhakika kwamba vifo hivi vimetokana na korona. Haidhuru wapo vifo kadhaa ambavyo vimeripotiwa kutokana na matatizo katika mfumo wa upumuaji. Maana hata kuitaja korona kwa kuwa hatupimi imekuwa hatuhitaji, tunazungumzia mfumo wa upumuaji. Pia wapo ambapo vifo vyao ama vimetanguliwa au vimefuatiliwa na vifo vya watu wao wa karibu sana kwa muda mfupi kwa maradhi yanayofanana yanayohusu mfumo wa upumuaji. Tarehe 3 Machi 2021, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padri Charles Kitima, ameeleza kuwa zaidi ya mapadri 25, watawa zaidi ya 60 na wazee wawili wa Baraza la Walei wamefariki dunia ndani ya miezi miwili kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo changamoto za upumuaji. Tunamshukuru Padri Charles Kitima kwa kuwa muwazi na kuweka taarifa wazi wazi ya matatizo haya. Kuna taharuki miongoni mwa wahudumu wa afya kuwa hawana kinga ya kutosha dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Pia upimaji wa COVID, ukitaka kupima, upimaji wake ni ghali sana. Unaambiwa kwamba kupima COVID zinahitajiwa sio chini ya dola 100, ambayo ni zaidi ya shilingi 220,000. Serikali ya Saudi Arabia imetangaza kuwa ni lazima mahujaji wa mwaka huu wawe na chanjo dhidi ya korona. Bila chanjo huwezi kupata visa ya kwenda hija. Na Tanzania haimo katika mgao wa kwanza wa chanjo uliofanywa na shirika la COVAX na utakaotekelezwa kati ya Februari mpaka Mei 2021. Nimetazama ile orodha kwa sababu sisi tunasema hatuhitaji chanjo, kwa hiyo hatumo katika orodha ile. Wenzetu Kenya wanatarajiwa kugawiwa dozi katika kipindi hiki cha Februari mpaka Mei 2021. COVAX inatarajia kugawa dozi milioni 237. Kenya imetengewa dozi milioni 3,364,000. Malawi wametengewa dozi milioni 1,260,000. Mozambiki wametengewa dozi milioni 264,000. Rwanda wametengewa dozi 846,960. Uganda imetengewa dozi milioni 320,000. Zambia imetengewa dozi milioni 1,212,000. Nimezitaja hizi nchi ni nchi ambazo ni majirani zetu. Wamo, kuna nchi zaidi ya 120 wamo ndani ya mgao wa kupata dozi. Sisi tu Tanzania na Burundi. Tanzania na Burundi, jirani zetu Burundi. Burundi nao sikuwaona ndani ya orodha ile, na Tanzania, kwamba ndio sisi tunasema Mungu wetu anaipenda Tanzania, atayaondoa maradhi haya. Lakini pia Mungu anapenda nchi zote, sio? Si tuna Mungu mmoja ama tuna Mungu wengi? Kuna Mungu wa Tanzania na Mungu wa nchi nyingine. Tuna Mungu mmoja. Kweli anaipenda Tanzania, lakini hachukii nchi zingine. Ndugu wanahabari, baada ya kusema yote haya, tunaomba kumalizia kwa mambo yafuatayo. Tunarudia tena wito kwa serikali zote mbili kuhimiza na kusimamia kupima COVID-19 na kuweka bayana takwimu za maambukizi. Pili, afya sio jambo la muungano. Zanzibar ina haki na wajibu wa kujiwekea utaratibu wake wa kupima COVID-19 na kutoa taarifa, kutathmini chanjo zilizopo na kuiomba jumuiya ya kimataifa hususan COVAX ipewe mgao stahiki wa chanjo hizo. Tunarudia tena kutoa wito kwa serikali kuzingatia maelekezo yote ya Shirika la Afya Duniani WHO katika kupambana na maambukizi dhidi ya korona. Ni muhimu kushirikiana na jumuiya ya kimataifa. Tusipofanya hivyo, nchi yetu inaweza kutengwa, na hasa katika usafiri wa kimataifa, na kuathiri utalii, biashara, uwekezaji na maendeleo ya uchumi na jamii kwa ujumla. Ikiwa sisi hatushirikiani na jumuiya ya kimataifa, kwamba tunakuwa waumini kwamba kuna njama kuwa wanataka kutuletea korona, Kutoka nje, tunaweza kujikuta kwamba kama nchi tunatengwa, kwamba tunahatarisha afya ya dunia. Kwa hiyo tunaisihi serikali, tunamuomba, tuna rais mmoja, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Labda ukitumia majina yake yote manne inaweza kusaidia. Tunamuomba rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tushirikiane na taasisi za kimataifa. Yeye anaweza kuwa kuna mambo anayaamini, tutumie sayansi, tutumie wataalamu, tuwasikilize wataalamu. Madaktari na wanasayansi wote wawe huru kufanya tafiti na kutoa ushauri wao wa kitaalamu bila kuogopa kuwa ikiwa taarifa zao zitakinzana na fikra za rais wataingia matatani. Ukisoma kwenye magazeti wanasema bwana, ukizungumza na Watanzania na madaktari, waandishi wa habari wanasema, hasa magazeti ya nje, kwamba bwana usinitaje. Hali ni ngumu, lakini bwana usinitaje kwamba mimi nimekueleza. Kuna wagonjwa wengi, usinitaje nimekueleza. Watu wana hofu, wana mashaka, wanaogopa. Tuiondoe hii hofu. Madaktari wanasayansi waweze kufanya utafiti bila woga ili kujua hali halisi ya maambukizi ya virusi vya korona. Wataalamu wa afya wanaweza kufanya vipimo vya sampuli ya bila utaratibu maalum. Tafsiri zingine za maneno ya Kiingereza, random sample. Ni Buguruni, chukue sampuli tu kama ni za mate au ya vipi za watu, bila kuchukua majina yao. Wende soko la Temeke, soko la Tandale kwa watu wa kawaida, labda kwa watu wenye vipato vya juu, uende Mlimani City, uende Shoppers Plaza na maeneo mengine, chukua sampuli ili alau ujue hivi virusi viko kiasi gani. Maana watu wakienda nje wakipimwa wanaonekana wana virusi. Kwa hiyo na sisi tunahitaji alau tuweze kujua, na ukizungumza na madaktari wanaelewa kabisa taratibu za kuweza kufanya sampuli ambayo itawapa picha kamili kama kuna maambukizi kiasi gani katika nchi yetu. Tunarudia kutoa wito kwa serikali kufanya utaratibu wa kuwatumia wataalamu wa afya kuzifanyia uchunguzi chanjo za korona, na hatimaye majibu ya uchunguzi wa wataalamu ndiyo yaongoze kuamua juu ya kutumia chanjo hizo. Tunatambua Shirika la Afya Duniani WHO lina utaratibu madhubuti wa kuidhinisha chanjo za kutumia. Ukitazama kwenye tovuti ya WHO mpaka hivi sasa, mpaka tarehe 1 Machi, chanjo ambazo wameziidhinisha WHO ni chanjo ya kampuni ya Pfizer ambayo inatokana na utafiti wa kampuni ndogo ya Ujerumani BioNTech. Hii imeidhinishwa nadhani tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020, na chanjo ya AstraZeneca ya Oxford, hii imeidhinishwa tarehe 15 Februari 2021. Chanjo ambazo zimeidhinishwa mpaka tarehe 1 Machi na WHO ni chanjo mbili. Zingine bado pana chanjo zingine kama 15 zimo ndani ya mchakato wa kufanyiwa utafiti. Wana utaratibu mgumu sana, mpaka wengine wamelaumiwa, wanalaumiwa WHO kwamba utaratibu wao wa kukubali chanjo gani ziidhinishwe unachukua muda mrefu. Hii chanjo ya Pfizer, nimekuwa nafuatilia sana masuala haya. Chanjo ya Pfizer wameifanyia majaribio kwa watu 44,000. Sampuli ya majaribio ilikuwa watu 44,000 kutoka Marekani, Argentina na Brazil. Watu 44,000. Watu 22,000 walipewa chanjo halisi. Watu wengine 22,000 hawakupewa chanjo. Walipewa kitu kingine, wamewekewa tu nani hivi, hauelezwi kama umepata chanjo halisi, lakini wao wanajua wewe hukupata chanjo halisi. Halafu wanafanya tathmini baada ya kupata kuwapima tena hawa watu hawa. Katika watu ambao katika maeneo haya kuna maradhi haya ya corona. Katika watu hawa 44,000 walipatikana watu ambao wamepatikana na virusi vya corona. Sasa kati ya wale waliokuwa na virusi vya corona waliopata chanjo na wakaonekana baadaye wana virusi vya corona ni 5% tu ya wote waliokuwa na virusi vya corona. Ndiyo maana wanasema chanjo hii uwezo wake ni 95%. Wameifanyia utafiti watu 44,000. Wamo watu wa Afrika, hizi nchi hizi Brazili na Marekani, kuna watu wa asili ya Kiafrika, watu wa asili ya Kichina, watu wa kila asili, kila duniani kote. Na wameeleza matokeo, na matokeo haya yamethibitishwa na watu wanaosimamia kuweza kuruhusu hizi chanjo. Marekani na wao wana utaratibu mzito wa kuruhusu mpaka chanjo ikubaliwe, haziruhusiwi hovyo hovyo. Basi tushirikiane, wataalamu wetu washirikiane na wataalamu wengine waweze kujua kubaini chanjo gani zinazofaa. Sisi wanasiasa sio wataalamu, tusiseme tu kwamba chanjo hazifai. Rais ni mwanasayansi, ana PhD ya chemistry, lakini kuna wataalamu wa mambo ya chanjo. Tuwape fursa hao ndio watushauri chanjo gani zinazofaa. Sisi bado tunaendelea kuunga mkono msimamo wa serikali kwamba hatuna sababu ya lockdown kwa mazingira halisi ya namna wananchi wanavyojipatia kipato chao. Ukisema pawe na lockdown, kama watu baadaye ya kufa kwa corona watakufa kwa njaa. Kwa hiyo pana mantiki ya kusema kwamba hapana, kwa hali yetu lockdown inaweza kuwa na madhara makubwa zaidi, lakini haina maana kwamba tusijue, tusipime. Na Tanzania mpaka hivi sasa haijatumia fursa ya kupata mikopo isiyokuwa na riba kutoka shirika la fedha la kimataifa kushughulikia tiba na athari za corona. Baada ya maradhi haya kutokea, shirika la fedha la kimataifa IMF lilikubali kwamba liweze kutoa mkopo wa haraka sawa na kota ya nchi kwenye shirika la fedha. Kota yetu kwenye IMF, pana fedha inayotumika IMF ni inaitwa Special Drawing Rights, SDR. Kota yetu ni SDR milioni 397.8. Kwa hiyo kama nchi tunaweza kukopa SDR 397.8.
Hizo ni sawa na dola za Marekani milioni 569 kushughulikia maradhi haya ya korona. Na mkopo huu hauna riba, kwamba unakopa milioni 569 utalipa milioni 569, na imekupa nafasi kwamba unaweza kuanza kulipa mkopo huu baada ya miaka 5.5. Katika kipindi hiki una matatizo, mpaka baada ya miaka 5.5 ndio uanze kuulipa mkopo huu na umalize deni hilo katika miaka 10 tokea ulipokopa. Hivi sasa serikali inakopa kwenye mabenki ya biashara yenye riba. Huu mkopo hauna riba, hauna masharti isipokuwa uweze kutumika katika kuzuia na katika kupambana na maradhi haya ya korona. Tunaweza tukaongeza upimaji, tukaweza kujenga mitandao mizuri ya huduma za afya kwenye zahanati zetu. Mpaka sasa Tanzania haijakopa. Wenzetu Kenya wamekopa, Uganda wamekopa, Rwanda wamekopa, Mozambiki wamekopa, Zambia wamekopa na nchi nyingi za Afrika zimekopa. Sisi mpaka sasa wala hatujaanza mazungumzo yoyote ambapo hizi fedha zingeweza kutusaidia kupambana na maradhi haya. Na katika mikopo ambayo masharti yake ni mepesi, haina riba, grace period, muda wa bila kulipa miaka 5.5. Ukikopa leo, Rais Magufuli, ukizikopa hizi fedha serikali itakayo kulipa, wewe tena utakuwa mshaacha urais, watashughulika huko baadaye kulipa deni hilo, na haina riba.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.